Nimekukosea kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, kwa mawazo yangu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninastahili kuadhibiwa na wewe. Kristo Yesu uliyebeba adhabu yangu pale msalabani, uliyebeba adhabu yangu pale msalabani, jioni ya leo ninaijilia madhabahu yako nikiomba toba na rehema. Nisamehe Bwana, maana mimi nimekutenda dhambi, nimekukosa sana, ninastahili kuadhibiwa na wewe. E Mungu, nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Ninaomba Baba, katika hasira yako ukumbuke rehema. Wewe ni Mungu peke yako na utabaki kuwa Mungu kwa ajili ya heshima yako. Kwa jina la Yesu, ninajua kwako kuna msamaha ili uogopwe. Nami e Bwana, ninakuja kwako nikiomba msamaha. Nisamehe Bwana, ninatubu kwako, ninatubu, ninatubu, ninaomba rehema. Nisamehe Yesu, nitakase Yesu kwa damu yako, nioshe Yesu kwa damu yako, unifanye kuwa mpya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Takasa nafsi yangu na ufahamu wangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ndiposa e Bwana, ninakuja nikileta kanisa lako katika mikono yako. Na rehema e Bwana, pale ambapo tumekutenda dhambi kama kanisa, pale ambapo tumekutenda dhambi kama kanisa, sisi na viongozi wetu wa kanisa na viongozi wenye mamlaka kwenye kanisa, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Nirehemu e Bwana sawasawa na fadhili zako. Nitakase e Bwana kwa damu yako, nioshe e Bwana kwa damu yako, kwa jina la Yesu. Nimekukosa mimi na kanisa tumekukosa, tumeacha njia yako, tumeacha sheria yako, tumeenda kwenye mazoea na taratibu zetu. E Mungu, turehemu, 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 turehemu Baba. Tutakase Baba kwa damu yako, tuoshe Baba kwa damu yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tumekukosa, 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 tumeacha njia yako. Ni rehemu Bwana. Ni mimi ninasimama kwa niaba ya kanisa, ninasimama kwa niaba ya maaskofu, ninasimama kwa niaba ya wachungaji, ninasimama kwa niaba ya wainjilisti, ninasimama kwa niaba ya walimu, ninasimama kwa niaba ya mitume na manabii kwenye kanisa lako, kwa damu ya Yesu, nikiomba toba na rehema, nikiomba toba na rehema. Badilisha mitazamo yetu, badilisha mielekeo yetu. E Mungu, kwa damu yako utusamee. E Mungu, kwa damu yako ututakase, kwa damu yako utuoshe, kwa damu yako utuoshe, kwa damu yako ututakase, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Takasa nafsi zetu, takasa fahamu zetu kwa damu yako Yesu Kristo, maana tumekukosa, tumekosa sana.
Pasaka lipo santaraboza kandarabozaka.
Kanda rabosiki.
Ingia sasa, ingia sasa. Mwambie Bwana achilie rehema zake, mwambie Bwana achilie pendo lake, mwambie Bwana achilie uwezo wake. Atamani kusikia wakina mama wakiachilia toba mahali hapa, atamani kusikia wakina baba wakiachilia toba mahali hapa. Jandorobozikiria likoria bazandoroboza likoria bajantaya zandorobozikirimando likoria bazikiриmanto rapa santara likoria bazandoroboza. Achilia hiyo toba, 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 achilia hiyo toba. Zikaria mandoza ikoria bajandoroboza ikoria bajantaria ikoria bakantoroboza rapa santaya yakabagoza zikaria bakanto. Baba, tunasogea mbele zako tuliokuwepo hapa na wale ambao wanaabudu pamoja na sisi kupitia redio, kupitia Ya TV online Jika Kasaya, tunaachilia damu ya Yesu kwa ajili ya kanisa, tunaachilia damu ya Yesu kwa ajili ya viongozi Bwana ambao umewapa dhamana wanaotuongoza. Zikaria Mandoza, Rikoria Bajaka, Jakabayanto, Zikaria Mandoza, Rikoria Bakanto, Zikaria Mando, Zika Kasaya, Jokoroboza. Nisikie wakina mama wakiachilia toba mahali hapa, nisikie wakina baba wakiachilia toba mahali hapa, nisikie vijana wakiachilia toba mahali hapa, nisikie mabinti wakiachilia toba mahali hapa, wakimwambia Bwana katikati ya ghadhabu kumbuka neema, wakimwambia Bwana katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Zikariabazaka, zikapasaya, zikariabakanto, zikariabakantaya, zikariabazakrio, zikariabandolio, ikoriabazikiribanto, zikariabakanto, zikariamandoza, zikasakaya, zikaya kando, zikariabakanto, mandorobozikiria, ikoriabazakaria, zikariabakanto, zikamayanto, zikariabakanto. Baba tunaachilia toba, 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 Baba tunaachilia toba. Zikakasaya, zokoriabakanto, zikariabakantaya, zikariabakantaya, zokoposaya, zikariabakanto, zikariabazikirio, zikariabakantorio, zikariabakanto. Ninatamani kusikia wakina mama mahali hapa wakiachilia toba. Ninatamani kusikia vijana mahali hapa wakiachilia toba. Zikariabakando, zakapasaya, zikariabakanto. Ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, tumeitwa leo, tumeitwa leo, tumeitwa leo, toba kwa ajili ya kanisa letu, toba kwa ajili ya viongozi wetu, toba kwa ajili ya mambo yanayotokea ndani ya kanisa letu. Zikariabazaka, zakamayanto, zikariabakanto, zakariabakanto, zikariabazako, zikariabakantaya, zikariabakanto, zakabayanto, zikayakanto, zakabakonta, zikariabakanto, zakariabakanto, zikariabazikirio, zikariabakando, zikariabakanto, zikariabakanto. Achilia toba yako, iondoe hiyo hasira ya Bwana kwa ajili ya kanisa. Achilia toba yako, iondoe hiyo hasira ya Bwana kwa ajili ya kanisa. Zakarapokosa, zikaripokota, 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 zikaripokota. Zampa Santaya, Zakoriabakanto, Zikariabakanto, Zikariabakantaya, Zikariabakanto. Achilia toba. Baba ametufundisha tukitubu tunarejeshewa nyakati za kuburudishwa. Kama kanisa tunahitaji wakati wa kuburudishwa. Kama kanisa tunahitaji wakati wa kurejeshwa. Kama kanisa tunahitaji kusamehewa. Kama kanisa tunahitaji ardhi za kwetu zipate kusamehewa. Achilia toba, liko jambo linatendeka, liko jambo linatendeka, liko jambo linatendeka, liko jambo linatendeka. Zikasataya, zoko santaya, zikariabakanto, zikariabakanto, zikariabazikirio, zikariabazako, zikariabakanto, zikariabazakurio, zikariabakanto, zikariabazako, zikariabakanto, zakariabaziki, zikariabakonta, zikariabakanto, zikariabazakurio, yandarabazikirio, ikoriabazaka, mpaka kwenye YouTube achilia toba, mpaka kwenye redio achilia toba kwa jina la Yesu.
Makatorobo maliko saka malipo karaba malesende keriamanto ropo karabashanta risindi rikando ropo kariamante randiki masanta rabakoria nika ropo zindirimanda matekerabashanta ropo kara ropo kaya ropo karabase riamande malisikiriamanika ropoko zindirinanda rete masata rikiria bakora nika kwenye madhabahu yako Kristo tunaomba Bwana kwako ropoka risindi rete mantora ropokoria nika uovu uliokaa Bwana mabekani mwetu ropo zindi rikandara banda ropoko zindi riabanika kwenye nafasi ambazo Mungu umetupa rapa zinda rete Ropokorianika, huduma ambazo Kristo umeweka ndani yetu. Rapa zina rete mase riki zanta rapa karaba repekezira rikiniriamanta rapa zeke risi rapa reke zina mantekeria manika. Tunaomba kwako Kristo, e Bwana toba, e Bwana toba kwa vijana wa Tanzania. Rapa ziria rete maseketayanika, uliweka huduma ndani yetu. Tunaomba Bwana kwako, e Bwana toba, e Bwana toba, e Bwana toba kwa vijana wa kike wa kiume. Mungu toba maleka ziria rese retaya risiki ratabataya rekezila rinamakataya rapaseke. Tumefanya dhambi rakataya, tumetenda maovu basakataya mbele za mbingu rapa zete risi rata mantekerianika. Hata macho yetu tena hayaoni Bwana, hayaoni na kuelekea, hayaoni njia tena, hayaoni mwelekeo. Makataya zindi rete mase rata ziria rapakataya. Wanawake wa Tanzania rapaseketaya wametoa damu rapakozaka, wamemwaga tainasa rama zete ziri rekezaka rapashataya rapasekeya rekezindiria ratabasaka rapa zeketayanika. Tumeshiriki Bwana umwagaji wa damu rapa zete risikitayanika, tukainajise Bwana madhabahu yako kwa mikono yetu Kristo. Rapa zete rata zindikitiria rete masindia maseketiria nata reseniria repesata repesekea repesindi rapataya repesikindiria rikikiria manika.
Rikandoria basaka, rikandoria basaka, katarabosi, rikandoria basanta, karabosakatoria, ribosantoriaka, mayorakato, ribosantorika, karabosi, rokotoria basanta,
E Bwana rema, e Bwana za kwako mandekerianika kwa uzao wa kiume wa Tanzania, wa Tanzania, wa Tanzania, wa Tanzania, wa Tanzania.
yerekete, ribosanta, katika jina la Yesu.
Kristo rikataya, tunasogea kwako e Bwana kwa toba, uzao wa kiume. Mungu tusamehe, Mungu turehemu, Mungu tusamehe. Rapa zindiria resiki ritiria ndata rekeziki zinandataya rapa papa repepepesi rata risi reka resataya rapaseke rapaseke rapasikiti.
Karaboshanda rabosi kiki mayaraka ta rabosaka ndoria basi hori kandoria basaka taria bashanta rabosiki kanda rabosaka toria bashanda rabosi kiki mayo raboso kotoria bashindi ribosa maya raka toria basindi ribosaka. Yesu, wewe peke yako ingilia kati ya Bwana na kanisa la Tanzania, na kanisa la Tanzania, pale ambapo e Bwana tumebaki kwenye mazoea, tumebaki kwenye historia. E Mungu turehemu, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, kugeuza nia, geuza nia, geuza mioyo, geuza e Bwana mawazo, geuza fikra, geuza e Bwana kanisa lako, geuza e Bwana, tuko kwenye madhabahu yako, tunaomba ugeuze, ugeuze nia za watoto wako, ugeuze fikra zao, kanisa lako e Bwana, geuza fikra za viongozi, geuza fikra za Wakristo, geuza fikra za kanisa lako kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai. Geuza mioyo yao e Bwana, geuza nia zao e Bwana, geuza fikra zao, fikra zetu, fikra zetu, fikra zetu zigeuzwe, zigeuzwe na kufanywa upya, zigeuzwe na kuumbwa upya, zigeuzwe na kufanywa upya tena kwa damu ya Yesu Kristo. Maana umesema e Bwana, tukitubu tutasamehewa na zitakuja nyakati za maburudisho. Nasi e Bwana tunasimama hapa kama kanisa la Tanzania, tunasimama hapa kwa ajili ya viongozi, Tunasimama hapa kwa ajili ya kila ambaye umempa nafasi kwenye kanisa. Tunasimama hapa kwa nafsi zetu, e Bwana, kuomba toba, kuomba toba, kuomba toba na rehema, kuomba toba na rehema, maana kwako kuna msamaha ili uogopwe, kwako kuna msamaha ili uogopwe. Wewe ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa huruma nyingi. Tujapo kwako e Bwana, umeahidi hautatutupa nje, hautatuacha. Nasi tumekuja jinsi tulivyo, tukiomba utusamee, tukiomba uturehemu sawa sana fadhili zako. Turehemu e Bwana, tutakase e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Turehemu na nyumba zetu, turehemu na familia zetu, turehemu na kanisa lako kwa ujumla wake. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, wewe uliyejaa rehema na huruma nyingi, ndio ambaye e Bwana tunaendelea kukujia tukiomba toba kwa ajili yetu, kwa ajili ya nafsi zetu, kwa ajili ya mioyo yetu, pale tulipokengeuka, pale tulipoacha njia zako, pale tulipoacha maagizo yako, pale tulipoacha sheria yako, pale ambapo tuliacha hata laana imeikumba nchi, imelikumba taifa, imelikumba kanisa. Umaskini umelikumba taifa, umelikumba kanisa, kwa sababu tumeacha njia zako, tumeacha sheria zako, tumeacha maagizo yako. E Mungu, turehemu tena e Bwana, uturehemu, uturehemu tena, ukaachilie neema yako tena juu yetu, na mvua ya baraka ikatunyeshe tena e Bwana, mvua ya neema ikatunyeshe tena e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karaboshantarabasi. Hebu fuatana tena na mimi, ukiweza kusimama simama, inua mikono yako tunapoomba kwa ajili ya usharika, tunapoomba kwa ajili ya usharika. Ukiweza kuja kupiga magoti hapa madhabahuni, sogea tu, lakini tunahitaji kuomba na kuomba rehema juu ya ardhi ya mahali hapa, kuomba toba kwa ajili ya watu wa mahali hapa, kuomba toba kwa ajili ya vikundi vya mahali hapa. Tunahitaji kuomba toba kwa ajili ya msharika mmoja mmoja. Tunahitaji kuomba toba kwa ajili ya wazee wa kanisa waliopewa wajibu wa kulichunga na kuliongoza na kulisimamia kanisa. Tunahitaji kuomba toba kwa ajili ya wachungaji. Tunahitaji kuomba toba kwa ajili ya wainjilisti. Tunahitaji kuomba toba kwa ajili ya kila eneo ambalo Mungu ametupa kwenye usharika wetu huu, katika jina la Yesu Kristo. Hebu fuatana na mimi kwenye hii sala tena. Bwana Yesu, niko hapa saa hii kwenye madhabahu hii ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Mbezi Luis. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya ardhi na mbingu za mahali hapa. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo limewahi kufanyika kinyume na shauri lako kwenye ardhi hii, e Mungu, ninaomba toba, ninaomba rehema. Ikiwa kuna sadaka zilizowahi kutolewa kwenye ardhi hii, ikiwa kuna matambiko yaliyowahi kufanywa kwenye ardhi hii, kwa damu ya Yesu ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya sadaka zilizotolewa kinyume na shauri lako kwenye ardhi ya mahali hapa. Ninaomba toba kwa ajili ya sadaka za damu zilizotolewa kwenye ardhi hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu, uturehemu, uturehemu sisi na kizazi hiki, uturehemu sisi na watoto wetu, uturehemu sisi na wote ambao wameunganishwa na madhabahu hii kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, turehemu e Bwana. Tunaomba toba kwa ajili ya wachungaji, tunaomba toba kwa ajili ya wainjilisti, tunaomba toba kwa ajili ya parishworkers, tunaomba toba kwa ajili ya wazee wa kanisa kwenye madhabahu hii waliopewa wajibu kwenye madhabahu hii. E Mungu, ninaomba toba kwa ajili yao, Ninaomba toba kwa ajili ya viongozi wa vikundi vyote kwenye usharika huu waliopewa wajibu wa kusimama kwa ajili ya kusudi lako. E Mungu, ikiwa kuna mahali popote adui amewakamata, ninaomba toba kwa ajili yao. Ninaomba toba kwa ajili yao. Ninasimama mahali pao kwenye madhabahu hii nikiomba rehema yako, nikiomba rehema yako. Turehemu e Bwana, maana tumekutenda dhambi sisi na kanisa hili, tumekutenda dhambi sisi na usharika huu, tumekutenda dhambi sisi na watu wote wa mahali hapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Turehemu e Bwana, sawa sawa na fadhili zako, maana tumekutenda dhambi, na ahadi yako ni hii kwamba amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi yako kwa ulegevu. E Mungu, ninaomba toba pale ambapo tumefanya kwa ulegevu, tumefanya kwa ulegevu. Turehemu, turehemu, turehemu Baba, tusamee Baba sisi na kizazi hiki, turehemu Baba sisi na watoto wetu, turehemu Bwana kwa damu ya Yesu sisi na wazee wa kanisa, turehemu e Baba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tusamee Baba, tusamee Baba, tusamee Baba.
Tusamehe Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kazi yako tulioitenda e Bwana, kwa moyo wa uregevu, kwa moyo wa uregevu. Tusamehe Bwana, twasogea mbele zako, twasogea mbele zako kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya wazee uliowaweka e Bwana kuwa walinzi katika malango ya Mbezi Luis, katika malango ya Mbezi Luis. Twaomba toba mbele zako katika zamu yao e Bwana wa rehema, uliyeweka viongozi wa idara kuwa walinzi e Bwana wa malango ya Mbezi Luis. Naomba toba kwa ajili ya viongozi wa kwaya zote e Mungu wa rehema, uliowaweka e Bwana kuwa walinzi katika zamu yao kwa wakati wao, katika zamu yao kwa wakati wao. Kwa maana Bwana umesema, je, akija mwana wa Adamu ataikuta hiyo imani, ataikuta hiyo imani ya wito walioitwa e Bwana, ataiona hiyo imani ndani mwao juu ya wito walioitwa mbele yako. E Mungu, naomba toba, naomba toba e Bwana, twaomba toba kwa ajili ya yeyote uliyemweka kuwa zamu kwa wakati ulioamriwa, ili pamba alinde, ili Bwana achunge, ili Bwana alishe. Bwana ulisema ya kwamba heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akichunga, atamkuta akilisha. Waangalie wazee wa kanisa, waangalie viongozi wa vikundi e Bwana, kama wako zamu, kama wako zamu e Bwana, neema yako na rehema zako na ziwe juu yao, na ziwe juu yao, na ziwe juu yao. Twaomba e Bwana, kikombe chao kijaze e Bwana Roho wako Mtakatifu, e Bwana kijaze Roho wako Mtakatifu e Bwana, huisha tena, huisha tena e Bwana moyo wa kihuduma, huisha tena e Bwana moyo wa kihuduma katika jina la Yesu. Kila utando wa giza, kila utando wa giza, mapandikizo ya mapepo, mapandikizo ya maneno ya mapepo e Bwana juu yao tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ikiwako e Bwana neno lolote ambalo limeachiliwa ndani mwao kama mbegu likafisha e Bwana mwito wao, twaomba toba kwa jina la Yesu, twaomba toba kwa jina la Yesu. Hilo neno e Bwana lifutike ndani mwao, lifutike ndani mwao. Weka e Bwana ndani mwao neno lako la uzima e Bwana, ambalo kwalo e Bwana waliitwa, waliitwa, waliitwa.
Waliitwa, waliitwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Twaomba umoja, umoja e Bwana wa kanisa, twaomba umoja wa kanisa, twaomba umoja wa kanisa, twaomba nia moja e Bwana, ili kazi yako itendeke, ili mwili wa Kristo Bwana ujengwe. Twaomba umoja e Bwana kwenye vikundi vya kwaya, twaomba umoja juu ya viongozi wa vikundi, twaomba umoja juu ya viongozi wa kanisa. E Baba wa rehema, ajili ya Roho wako wa umoja e Bwana, wa umoja e Bwana, ili Baba ujapo tena e Bwana ukute uko umoja ambao Yesu ulituombea, ulituombea Bwana, ukasema uwalinde wawe na umoja, wawe na umoja, wawe na umoja. Hey Yesu, tunaomba umoja wako Bwana katika jina la Yesu.
Rikandoria basaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba toba na rehema, toba na rehema, toba na rehema, toba na rehema kwa ajili ya viongozi wa vikundi, viongozi wa kwaya kuu, viongozi wa kwaya ya uinjilisti, viongozi wa kwaya vijana, viongozi wa kwaya Betheli. Tunaomba toba kwa ajili ya viongozi wa umoja wa wanawake. Tunaomba toba kwa ajili ya viongozi wa umoja wa wanaume. Tunaomba toba kwa ajili ya viongozi wa umoja wa vijana. Tunaomba toba kwa ajili ya viongozi e Bwana kwenye jumuiya, kwenye maeneo mbalimbali ya kanisa. Tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Umewasimamisha kwa wakati na majira kama walinda malango. E Mungu, arabasakadoria basaka, inawezekana kuna mahali wamejisahau. E Mungu, ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo, wewe uliyewasimamisha kwa kusudi lako, kwa damu ya Yesu Kristo, rehema yako, rehema yako, rehema yako iwafungue, rehema yako iwafungue, rehema yako, rehema yako, damu yako Yesu Kristo inayonena mema, e Bwana, iwafungue kila mmoja kwa namna yake, kwa damu ya Yesu. Tunaomba toba na rehema. Tuko kwenye madhabahu yako, kwenye mlima huu, mahali inapomwagika damu yako ya thamani kuu, inapomwagika damu yako ya utakaso, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite kutakasa, kuondoa kila uovu, kila uovu ambao umefumba macho yao, umezuia na masikio yao. Baba, ninaomba, ninaomba toba, ninaomba rehema. Wewe uwezaye kujilipizia kisasi kwa wakati na majira haya, e Mungu, ingilia kati, ingilia kati e Bwana, kwa toba ya mwanamke huyu, kwa toba ya mwanaume huyu. E Mungu, mbingu zako zifunguke na kusikia, mbingu zako zifunguke na kusikia. Uachilie tena rehema, uachilie tena rehema mahali hapa e Bwana, uachilie rehema, uachilie msamaha. Darabosakatoria bashanda mayorokondoria basi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, turehemu e Baba, turehemu Mfalme, turehemu e Bwana, tunapoomba toba kwa ajili ya malango ya Mbezi Luis, malango ya uchumi, malango ya familia, malango ya ndoa, malango ya elimu. Tunapoomba toba kwa malango e Bwana yaingizayo na kutoa, malango ya kaskazini na malango ya kusini, malango ya mashariki na malango ya magharibi, kwa damu ya Yesu Kristo, hayo malango ya kiroho adui ameyakamata kwa namna yoyote ile iwayo, hayo malango ambayo adui ameweka giza, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Kila lango ambalo liliruhusu uovu ukaingia, ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Ikiwa mlango wa uchumi umeingiza uovu kwenye kanisa, umeingiza uovu kwa Mbezi Luis, e Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya huo mlango wa uchumi kwa jamii ya watu wa maeneo haya, kwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa huo mlango wa uchumi e Bwana umewafanya wakasahau, e Mungu, ninaomba wakumbuke wewe ndiyo peke yako uliyewafanikisha, ndiyo peke yako uliyewabarikia. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Ikiwa mlango wa elimu umewakamata, e Mungu, ninaomba Kanda rabosiki ribo sandoriaka, ingilia kati e Bwana, takasa e Mungu wa Israeli kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba toba kwa ajili ya kila mlango ambao adui ameukamata, kila mlango ambao adui alipewa nafasi. Ninaomba toba pale ambapo amepewa uhalali, damu yako ipite, damu yako ipite kutakasa, damu yako ipite kusafisha, damu yako ipite kuondoa kila aina ya uovu, damu yako ipite kuondoa kila aina ya uovu kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, umesema rudini kwangu, nasi jioni ya leo Baba wa rehema, unajua jinsi tulivyoanguka, jinsi tulivyoacha sheria zako, tunarudi kwenye madhabahu ya kwako. Baba, umesema mkinikosa nitawatawanya katikati ya mataifa, lakini mkikumbuka na kurudi nitawarejeza tena. Tunarudi kwako e Bwana jioni ya leo. Baba, tukumbukie rehema, maana umesema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu e Bwana. Tunarudi e Bwana kama washarika wa Mbezi Luis, tumesimama kwenye malango, tunaomba rehema kwa ajili ya malango haya, tunaomba toba kwa ajili ya ardhi hii, tunaomba toba kwa ajili ya anga hili, tunaomba toba kwa ajili ya mmoja mmoja. Tumekwenda kinyume na mapenzi yako, yamkini kuna manunguniko, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba toba Mungu, utuhurumie na kututakasa. Tunarudi kwenye madhabahu ya kwako, maana umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. E Bwana, tuna mizigo, tunasogea nayo kwenye madhabahu ya kwako. Baba, kumbuka rehema palipo na hasira yako, tukumbukie rehema e Bwana. Uliyesema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana. Tunarudi kwako Bwana, tunararua mioyo yetu, tumekukosea, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Baba, kumbuka rehema palipo na hasira yako, tukumbukie rehema. Tunarudi na vikundi, tunarudi na wazee wa kanisa, tunarudi na baba yetu mchungaji, tunarudi na watumishi wote kwenye madhabahu yako. Baba wa rehema, umesema wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa huruma. Umesema e Bwana, tunapotubu na kunyenyekea wewe unasamehe. Baba, ponda ponda mioyo yetu, maana umesema u karibu nao waliovunjika moyo na kupondeka, nasi tumepondeka kwako. Rikarabasaka rabosi karabasaya, tunarudi kwako Baba, tumepondeka, tumetambua e Bwana kwamba tumekukosa, hasira yako iko juu yetu. Tunaomba utuhurumie, tunaomba ututakase, tunaomba utuhurumie e Bwana, gairi hasira yako, palipo na hasira yako Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka msamaha kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba damu yako, damu yenye kufuta kila hatia, damu yenye kufuta kila makosa, damu ya utakaso, damu ya urejesho, ikaturejeshe tena kwako kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes.
Damu ya upatanisho ikatupatanishe tena kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Ndio Yesu. Yes.
Mungu mwenye rehema, tunashuka kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Amen. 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 Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Mwadhimishe Bwana, mtukuze Bwana. Mwadhimishe Bwana, mtukuze Bwana. Mpe Yesu makofi ya kueleweka. Shukuru Bwana kwa moyo wako. Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Kanisa, haleluya. Amen. Naomba usimame, chukue sadaka yako. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya zamu ambayo amekupa kulitumikia kusudi la Bwana kwa njia ya maombi. Tunamshukuru pia Mungu kwa ajili ya mtumishi wake.